Ambaye imeonekana kwamba kuna picha imeonekana katika mitandao na yeye akawa anasema kwamba picha ile yeye amepiga mwenyewe. Ikhwata fillah, ayuha almustami'una alkiram, utukufu wa Kiislam na wote mnaotusikiliza, insha Allah katika muda huu tutazungumzia kidogo kuhusiana na clip ambayo imenifika mimi kutoka kwa moja katika wanafunzi wangu ambao nimewasomesha huko nyuma, na alikuwa akijibu kuhusiana na hutuba ambayo mimi nimeizungumza katika Masjidi Muzammil kuhusiana na jambo la kutowaudhi mawali wa Allah, kutowaudhi mawali wa Allah. Nikawa nimetoa ushahidi wa aya za Qur'ani na hadithi na akwali za maulama, na nikasema pia kwamba katika mawali wakubwa wanaingia maulama, wanaingia maulama ni katika mawali wakubwa. Kadhalika pahala hapo nikatoa ushahidi wa akwali ya ahli ilmi. Pia nikasema kuwaudhi waumini ni katika jambo baya. Kwa hiyo ndugu yangu huyu au mwanafunzi wangu huyu, baada ya kumfikia hutuba hiyo, pamoja kwamba mpaka sasa hivi hakuna kauli yoyote ambayo imetoka kutoka kwake shekhe kwamba amejipiga, ambao ulikuwa ushahidi zaidi ni kutoka katika kauli yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kulazimisha kwamba yeye amejipiga picha akitaka asitaki ni kwamba amejipiga. Kwa hiyo na yeye anaharamisha picha, kwa hiyo kuonesha kwamba yeye amekwenda kinyume na utaratibu wake ambao yeye anauamini. Mimi siko huko, niko zaidi katika jambo la kuwaudhi waumini kwamba si jambo lenye kufaa, na Allah hapendi waumini Waislamu kueneza uchafu, kueneza uovu kwa watu, ikawa uovu umeenea, seuze masala ya picha. Kwa hiyo hapa, kwa kuwa mwenyewe amesema kama ni hiwari hiyo, ni hiwari, mazungumzo kati yangu mimi na yeye, na mimi nitaichukua hivyo hivyo kama ni mazungumzo. Na kabla ya kujibu hii mimi nikamtaka kwamba je, nikutaje wakati ninajibu au nisikutaje? Akasema hakuna tatizo, wewe nitaje katika maudhui au mada ambayo wewe utaijibu au katika hiwara ambazo utazijibu, basi nitaje jina. Mimi kawaida yangu sina kawaida ya kutaja jina, kwa sababu lengo sitaki kumfedhehesha yoyote, achilia mtu ambaye ni mwanafunzi, yeye ndo zaidi wa kuhifadhiwa.
Ila mimi nitakwenda katika kuangalia yale ambayo yeye ameyasema, hususan katika maana ambayo mimi nilitoa ya aya ya Qur'ani, na yeye akaona kwamba aya hiyo mimi nimeweka pala ambapo sio pahala pake, pala hapo sio pahala pake. Kwenye aya inayosema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, kama ilivyokuja hayo katika Sura Nur aya nambari 9. Hakika wale ambao wenye kupenda uenee uovu kwa wale ambao waliuamini, basi wao wana adhabu yenye kuumiza katika dunia na akhira, na Allah anajua na nyinyi hamjui kitu. Mimi sikusudii katika aya hii kwamba namkusudia yeye moja kwa moja naingia katika adhabu na wengineo, la, bali aya hii ni umuman, wanasemeshwa hapa Waislamu wote wasipendelee kabisa kabisa jambo la kuenea uovu kwa wale ambao walioamini. Kwa hiyo nitakuja katika kuichambua vile vile aya hii tena, nirejee tena katika kuichambua, na nitaishi katika uchambuzi huu katika akwali za mufassiruna, kadhalika akwalu muhaddithun, akwalu muhaddithin, kauli za wanazuoni wa hadithi. Kadhalika nitaangalia katika kauli usuliyin, kauli za watu wa usul fikhi. Kadhalika nitaangalia akwali za wengineo katika maulama min ahli lugha, katika wanazuoni wa lugha, ni ya kwamba maana inakusudiwa hapa kuenea uovu si zinaa na liwati tu, kama yeye mwenyewe alivyoona kwamba hapa inakusudiwa, ewe shekhi wangu, hapa inakusudiwa ni zinaa na liwati kwenye aya hii. La, haikusudiwi zinaa na liwati, hapo panakusudiwa machafu mbali mbali ambayo hayo nitayachambua kama tutavyoona hivi katika uchambuzi wa aya hii. Qala al-Imam Ibn Kathir inda hadhihi al-aya inna alladhina yuhibbuna an tashia fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika wale ambao wenye kupenda uenee uovu, uovu wa zinaa, uovu wa liwati na muovu mengineyo, kwa wale ambao walioamini, basi hao wana adhabu yenye kuumiza katika dunia na akhira. Walibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatio wanasemeshwa watu wote, haiangaliwi sababu. Tukiangalia sababu aya hii, basi ilikuwa ni yule mtu ambaye alimsingizia sahaba wa Mtume wa Allah Ummul Mu'minin Aisha kwamba amezini, lakini aya ikaja kuwagomba Waislamu wote, hasa walikuwa katika masahaba wakaongozwa wakagombwa. Naam, Al-Imam Ibn Kathir anasema wa hadha ta'dibun thalithun, na haya ni mafunzo matatu, mafunzo ya tatu, liman samia shay'an, kwa yule ambaye atakayesikia chochote kile, min kalami sayyi, katika maneno machafu yoyote atakayesikia chochote katika maneno machafu, fakama bidhihnihi minhu shay, akasimama kwa ile akili yake katika maneno hayo, akawa sasa ameyachukua ile maneno, watakallama bihi, akayazungumza maneno hayo, fala yukthiru minhu, asiyakithirishe, ushayyahu, na kuyaeneza, wayudhaihu, na kuyatawanya kwa watu, kwamba watu wayasikie yale. Hii ni tafsiri ya Imam Ibn Kathiri. Wa hadha ta'dibun thalithun liman sami'a shay'an min kalami sayyi fakama bidhihnihi minhu shay wa takallama bihi fala yukthiru minhu wa yushayyi'uhu wa yudha'ihu. Haya ni mafunzo ya tatu katika aya hii. Yule ambaye atakayesikia chochote katika maneno machafu, maneno maovu, akasimama kwa ile akili yake, chochote katika sehemu ya maneno hayo akayazungumza na akakithirisha na akaeneza na akayatawanya, basi anaingia katika aya hii, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Faqala ta'ala, faqad qala ta'ala, hakika Allah amesema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu. Endelee Ibn Kathir kusema ay yaktaruna dhuhura alkalami anhum bilkabih, wao wanachagua kudhihiri kwa maneno kutoka kwao, maneno ambayo mabaya, maneno machafu, Maneno machafu. Angalia tafsiri al-Imam al-Kathiri, yaktaruna dhuhura al-kalam, wanachagua kuenea kwa maneno, kuenea kwa maneno. Kwa hiyo fahisha sio zinaa tu na sio liwati tu, bali hata maneno yanaingia katika fahisha. Ndio wanasema yaktaruna dhuhura al-kalam, wanachagua wao kuenea kwa maneno anum, kutoka kwao, bilkabii, kwa maneno machafu kabisa. Aliposema lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, ay bil hadd, kama alivyofasiri mwanafunzi wangu huyo sawa sawa kabisa, bil hadd. Lahum adhabun alimun fi dunya, wana wao adhabu yenye kuumiza katika dunia, bil hadd, kwa hukumu ya hadd. Wa fil akhirah bil adhab, hawajasalimika bado, na akhira wana adhabu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua na nyinyi mjui kitu. Ai, akasema al-Imam al-Kathiri, faruddu al-umura ilayhi tarshadu, hebu rejesheni mambo yote kwake Allah mtaongoka. Hebu rejesheni mambo yote ambayo nyinyi mnayasikia hamna hakika nayo, hamna yakini nayo, hebu rejesheni kwa Allah nyinyi mtaongoka. Ikiwa hilo jambo lipo, amejipiga picha au picha amepigwa, hebu mzanie vizuri Muislamu mzio, na isiwe sababu ya kumwenezea uovu, hasa hasa ikiwa swala hilo ni ikhtilaf, kwa baadhi ya maulamaa wanaliharamisha na baadhi ya maulamaa wanalikataa. Tena maulamaa wakubwa wa zamani miongoni mwao walikuwa ni katika masahaba, ni katika wanafunzi wa masahaba Ikrima Maula ibn Abbasi. Ukirejea kwenye aya hii, walladhina yu'dhuna mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika wale ambao wenye kuwauzi waumini wanaume na waumini wanawake pasina kosa, basi kwa hakika wamebeba mzigo mkubwa sana, wa ithman mubina, na dhambi ya waziwazi. Nyuma aya hiyo imekuja innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, hakika wale ambao wenye kumuuzi Allah na mtume wake, la'nahumullah fi dunya wal akhirah, Allah amewalani katika dunia na akhira, wa adda lahum adhaban muhina, na amewaandalia wao adhabu yenye kudhalilisha. Amewaandalia wao adhabu yenye kudhalilisha. Aya hii mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas Ikrima Maula ibn Abbas al-Barbari Abu Abdullah akasema nazalat fil musawirin, aya hii imeshuka kwa watu wenye kupiga picha. Aya hii imeshuka kwa watu wenye kupiga picha. Kwa hiyo kwa upande wao baadhi ya maulama wakachukulia ni haramu kwa mujibu wa aya hii na zile hadithi ambazo nyingi zimekuja, hadithi ambazo ni mutawatir kabisa, nyingi zimekuja zenye kuonesha ubaya wa mambo ya picha. Kundi moja la maulama likenda upande huo, kama ilivyokwenda kundi moja la maulama kwamba picha si haramu, akachukua upande mwingine. Kwa hiyo tukasema haya masala ni ikhtilafu, lakini al-akhi mwanafunzi wangu akasema yeye habishani kwamba jambo hili sio ikhtilafu, ni jambo ambalo kweli wametalifiana, lakini ikiwa yeye msimamo wake kwamba picha ni haramu, kwa nini akajipiga? Mimi siwezi kusizungumzia sana katika pahala hapo, kwa sababu jambo hilo linataka ushahidi kutoka kwa mwenyewe, akiri mwenyewe kwamba amepiga, na kama hakukiri ya kusema basi ni kuliacha jambo hilo, kwa sababu asili ni mtu kusafika, asili ni mtu kusafika. Lakini pia iwapo amepiga katika mazingira gani? Sawa, iwe si passport size iwe amepiga, lakini unajua mazingira gani alipiga picha? Unajua mazingira gani alipiga picha? Je, mazingira hayo aliyopiga, je, kwengine alipiga picha kwa sababu tu kuna jambo lilafanyikana kubwa mathalan, kwa hiyo akalazimika apige picha, au kama alipiga mwenyewe tu kama mapenzi yake kwamba wacha nijipige picha, au kwa sababu ya ushahidi wa jambo fulani, labda kuna ujenzi wa msikiti, kuna ujenzi wa kiwanja, kwa hiyo inabidi upatikane ushahidi wa picha. Lakini haya hatuwezi kuyasema sana kwa sababu hakuna ushahidi tosha wa moja kwa moja kwamba picha ile amejipiga. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja.
Na kwa kuwa hakuna ushahidi wa moja kwa moja kama yeye mwenyewe alivyokuwa kupata ushahidi wa moja kwa moja, bali picha hizo umezichukua tu kutoka kwa watu, baadhi ya watu ambao wao ni maadui zake shekhe, wanamtaja vibaya. Kwa hiyo wakaona hii ni sababu moja kumwenezea uovu ya kupata zile picha zake, na sio picha hiyo tu, wakasema bali wao wana picha nyingi tu, kwamba akijibu au akiendelea watatoa picha nyingine ambazo ni mbaya zaidi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha wazi kwamba wao hawajakusudia kumpa nasaha, bali wamekusudia kumfedhehesha. Ndio maana akakurubia kusema kwamba wao wako tayari kuzitoa hata zile picha ambazo shekhe amejipiga akiwa yuko mgongo wazi, au zile ambazo amejipiga akiwa si nzuri, wao wako tayari kuzitoa. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba hapo hapakukusudiwa wa kutoa nasaha, bali imekusudiwa kwa ajili ya kumfedhehi. Na ndio maana mimi maudhui yangu ile nilizungumzia kuhusiana na jambo la kuwaudhi na kuwafedhehi Waislamu ni jambo ambalo halifai, ni jambo ambalo halifai. Kwa hiyo kwa vile halifai, wala halina haja kulizungumza wala kulitawanya. Tuna muda tu wa mambo kuzungumza mambo mengi ya Uislamu, nasaha, kuwavuta watu katika Qur'ani, Sunna, kufahamu watu wema, kupambana na watu wa bid'a, kupambana na watu mbalimbali, wala siku, kwa sababu jambo hili limeleta madhara makubwa. Miongoni mwa madhara yaliyoletwa na jambo hili ambalo wewe umelisababisha na umeliona dogo tu, umeliona dogo ukalizungumza, lakini madhara yake katika mitandao ni madhara makubwa sana, kwa sababu sasa wameingia kulizungumza swala hili mpaka watu ambao wasiokuwa na elimu yoyote wameingia kulizungumza swala hili, watu wasiokuwa na elimu yoyote wakamzungumza vibaya shekhe, wakamzungumza vibaya shekhe. Na kuna wengine, mmoja amemsikia sauti yake anazungumza, wala hapumui wala maji hanywi, vile anavyozungumza, anazungumza kama charahani, ambaye yeye anasema alikuwa ni mmoja katika wanafunzi ambao walikaa kwake yeye kusoma, lakini imembainikia kwamba shekhe si mkweli, kwa hiyo ameamua kumradi shekhe, kwa hiyo ametamka maneno ambayo hata hapumui wala hanywi maji vile anavyozungumza. Kwa hiyo kuonesha kwamba na huyu aliyapata kutoka kwako. Lau kama ungemzungumza shekhe kwa nia ya kumpa nasaha, kumuongoza, kumtafuta mpaka ukambainishia ukweli na ukamuuliza, je, shekhe umefanya kweli? Lau kama atakiri kwamba sawa nimefanya kimi binadamu, basi maswala yashaisha. Usilazimishe kwamba lazima akubali. Mimi ndio maana nikasema hata kama shekhe atakubali kwamba yeye amejipiga picha na akataraja, kwa kuwa watu wanakusudia kwamba wamfedhehi, basi watamtafutia sababu nyingine. Kwa kweli jambo hili limeleta madhara makubwa katika mitandao. Watu wa bida wanamzungumza vibaya shekhi, wanamwenezea mambo mengi sana, maneno mengi sana yameenezwa kwake yeye. Na nikasema kwamba imekuwa ni katika kuwafurahisha ahlu bid'a. Tunazungumza katika kuwafurahisha maadui wa Qur'ani na Sunna, la fahmi salaf al-umma, wamefurahi sana na wao wametamani kwamba hizi picha wazipate zote zote wazipate. Subhanallah, ni jambo la hatari sana. Lakini tukirejea katika uchambuzi wa aya hii, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, Ibn Kathir akasema yaktaruna dhuhura alkalami anhum bilqabih, wao wanachagua kudhihiri kwa maneno kutoka kwao, yale maneno machafu machafu. Lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah, ay bil hadd wa fil akhirah bil adhabi, na akhira wana adhabu. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, na nyinyi mnajua, na wallahu ya'lam, na Allah anajua, antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui kitu. Ay faruddu al-umura ilayhi tarshadu, yarejesheni mambo yote kwa Allah, tarshudu, mtaongoka. Na akasema al-Imam Ahmad bin Hanbal Ash-Shaybani, hadithi ambayo kwa sanadi yake iliyopokelewa kutoka kwa Thauban, sahaba wa Mtume Allah, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume akasema la tudhu ibadallah. Kwenye aya hiyo hiyo al-Imam Ahmad bin Hanbal akaweka hadithi hii, Mtume Allah amesema la tudhu ibadallah, musiwaudhi waja wa Allah, wala tuayiruhum, na wala msiwafedhehi, msiwaudhi waja wa Allah na wala msiwafedhehi.
Wala tatlubu auratihim, na wala msizifuate aibu zao mkaanza kuzitafuta, na aibu gani huyu nyingine sijazipata mimi, itabidi mzipate. Msizitafute aibu zao. Fa innahu man talaba aurata akhihi almuslimi, hakika yule ambaye mwenye kuitafuta aibu ya ndugu yake Muislam, taba Allahu auratahu, na Allah ataitafuta aibu yake mfedhehi, hata yafdhahahu fi baitihi, mpaka mwisho Allah atamfedhehesha mtu huyo katika nyumba yake, atamfedhehesha mtu huyo katika nyumba yake. Al-Imam Ibn Kathiri akaiweka hadithi hii ambayo imesimulia Imam Ahmad katika aya hiyo hiyo, innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahisha fil ladhina amanu. Kwa hiyo fahisha sio zinaa tu, bali maneno vile vile ni katika fahisha. Zinaa ni katika maana moja kama ilivyokuja kwenye aya, wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna alayha abaana wallahu amarana biha kul inna Allaha la ya'muru bil fahsha atakuluna ala Allahi ma la ta'lamun. Wa idha fa'alu fahishatan, na wakati wanapofanya machafu, wakati wao wanapofanya machafu, qalu, basi husema wajadna alayha abaana, machafu haya tumewakuta juu yake baba zetu wakifanya. Wallahu amarana biha, bali Allah ametuamrisha sisi kufanya machafu haya. Kul, sema ay Muhammad, waambie, inna Allah, hakika Allah la yaamuru bil fahsha, Allah haamrishi machafu. Atakuluna ala Allahi ma la ta'lamun, hivi mnasema kwa Allah msiyajua, kama ilivyokuja hayo katika sura Al-A'raf aya nambari 28. Faqala Ibn Jarir Tabari, kanu yatufuna bil baiti uratan, walikuwa huko nyuma kabla ya majii al-Islam, washirikina walikuwa wakitufu katika Al-Kaaba uchi uchi kabisa. Yakuluna, walikuwa wakisema natufu kama waladna ummahatina, sisi tutatufu katika Al-Kaaba hii kama walivyokuwa wakitufu mama zetu. Basi fatadhau almar'atu, hapo mwanamke huvua, huweka, fatadhau almar'atu, huweka mwanamke ala kubuliha, sehemu ya sehemu yake ya siri, nisa, huweka kitambaa kidogo hivi katika sehemu yake ya siri, au shay, au chochote kile. Fatakul, kisha mwanamke huyo husema, ndo talbia yenyewe ilikuwa hiyo, husema alyawma yabdu biba'dhiha, alyawma yabdu ba'dahu, leo hii tadhihiri baadhi yake, au kullahu, au sehemu yote tadhihiri. Fama bada minhu fala uhilluhu, kile chenye kuonekana mimi sitokiondosha, nitaacha hivyo hivyo kionekana. Kwa hiyo wakawa wao wanasema kwamba baba zao ndio walikuwa kitufu uchi katika Alkaaba, wazee wao walikuwa kitufu uchi katika, ilikuwa ni maneno hayo, ni maneno hayo. Uchafu ule wa kufanya vitendo, uchafu ule wa maneno, Allah ndo akazungumza, wa idha fa'alu fahisha, na wakati wanapofanya na kusema maneno machafu, qalu wajadna alai abaana, tumwakuta sisi juu ya haya baba zetu, wallahu amarana biha, bali Allah ametuamrisha sisi kutufu hapa uchi. Kul inna Allah la ya'muru bil fahsha atakuluna ala Allahi ma la ta'lamun. Kwa hiyo uchafu huo haukuwa ni zinaa tu, ulikuwa mpaka maneno na vitendo. Kwa tafsiri ya alfahisha haisimami katika zinaa na liwati, inasimama mpaka katika maneno machafu vile vile. Mbona tunasema siku zote katika Waswahili, yule jamaa, mtu yule na maneno machafu, mtu yule na maneno machafu. Wakala taala, na kasema Allah mtukufu, inna Allah yaamuru bil adli, hakika Allah anaamrisha kufanya uadilifu, wal ihsan, na kufanya